We are going to get out of there as fast as possible.
Vita kati ya Ukraine na Urusi vinaendelea kushika kasi huku mashambulizi ya hivi karibuni yakiwa ya kihistoria katika kiwango cha uharibifu. Jeshi la Urusi limeripotiwa kurusha zaidi ya makombora 90 na droni 100 zisizo na rubani, yakilenga miundombinu muhimu ya nishati katika miji mbalimbali nchini Ukraine. Mashambulizi haya yamewaacha zaidi ya watu milioni 1 bila umeme wakati huu wa baridi kali na kuleta hali ngumu zaidi kwa raia. Kombora la hivi punde limefanyiwa majaribio na Urusi linaloitwa Oreshnik limeibua hofu kubwa. Kombora hili lina uwezo wa kusambaratisha malengo yoyote barani Ulaya na haliwezi kuzuiwa kirahisi na mifumo ya sasa ya ulinzi wa anga. Rais Putin amesema shambulizi hili ni majaribu ya mashambulizi ya Ukraine ambayo yanaungwa mkono na Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Kwa upande mwingine, Ukraine inajibu mashambulizi haya kwa kutumia mifumo ya kujihami ya kisasa iliyopewa msaada na washiriki wa NATO. Rais Zelensky ameendelea kushutumu Urusi kwa vitendo vya uhalifu wa kivita hasa katika eneo la Zaporizhia ambako ripoti zinaonyesha mauaji ya wanajeshi wa Ukraine waliokuwa wameshikiliwa mateka. Madhara ya vita hivi hayajaishia Ukraine pekee, bali yameathiri mataifa mengine kupitia kupanda kwa bei za nishati na mahitaji ya misaada ya kibinadamu. Nchi za NATO zimekuwa zikitoa msaada wa kijeshi na kiuchumi kwa Ukraine huku zikilaani vitisho vya Urusi, ikiwemo matumizi ya silaha za nyuklia ambavyo vinaongeza mvutano wa kimataifa. Wakati vita vinaendelea, juhudi za kidiplomasia zinaendelea kutafuta suluhu. Ukraine imepanga mkutano wa kilele wa amani ikiwa ni jaribio jingine la kuhitimisha vita hivi ambavyo vimeacha mamilioni wakiteseka na uchumi wa dunia ukikabili changamoto kubwa. Kwa upande mwingine, hali ya Syria imeendelea kuwa ngumu zaidi mwaka huu, mapigano makali yakiripotiwa kati ya vikosi vya serikali na makundi ya waasi, hasa katika maeneo ya kaskazini magharibi kama Idlib, Aleppo na Hama. Mashambulizi mapya yaliyoanzishwa na Hayat Tahrir al-Sham dhidi ya vikosi vya serikali yamefanikiwa kuudhibiti mji wa Aleppo, jambo ambalo limeongeza mvutano mkubwa wa kijeshi katika eneo hilo. Mapigano haya yameongeza mateso kwa raia wa kawaida, huku mamilioni wakikosa mahitaji ya msingi kama chakula, maji na makazi. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa watu milioni 16.7 wanahitaji msaada wa kibinadamu mwaka huu, hali inayotokana na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama na uchumi uliodorora. Zaidi ya hayo, baadhi ya kambi za wakimbizi zimeathirika vibaya kutokana na ukosefu wa ufadhili wa kimataifa. Mgogoro huu pia umechochea mvutano wa kimataifa, huku nchi kama Uturuki na Iran zikiendelea kuingilia kijeshi upande wa serikali au waasi. Wakati huo huo, ripoti zinaonyesha kwamba urafiki wa kistratejia kati ya waasi na Ukraine umeimarika, hali inayoongeza changamoto za kimataifa kwa mzozo huu ambao sasa unaathiri usalama wa kikanda na wa dunia kwa jumla. Bila kusahau, vita kati ya Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza vinaendelea kwa ukali huku mashambulizi mapya yakiripotiwa mara kwa mara. Jeshi la Israeli limeendelea kushambulia maeneo ya Gaza likilenga miundombinu ya Hamas huku idadi ya vifo vya raia ikiwa juu. Kulingana na taarifa za hivi punde, mashambulizi ya angani yamesababisha vifo zaidi ya watu 90 wakiwemo watoto katika muda wa siku chache zilizopita. Haya ni miongoni mwa matukio yanayoonyesha jinsi hali ilivyo mbaya kwa raia wa kawaida katika eneo hilo. Waziri Mkuu wa Israeli, Benjamin Netanyahu, ametangaza kuwa mapambano hayataisha hadi Hamas itakapokomezwa kabisa. Malengo ya Israeli ni pamoja na kuharibu uwezo wa kijeshi wa Hamas na kuhakikisha usalama wa taifa lao. Hata hivyo, vita hivyo vinaendelea kudhoofisha uchumi wa pande zote mbili na kusababisha hali mbaya ya kibinadamu kwa wakazi wa Gaza. Mataifa mbalimbali na mashirika ya kimataifa yameongeza juhudi za kidiplomasia kuhakikisha kuna usitishaji wa mapigano. Mazungumzo ya amani yanaendelea kwa juhudi za Egypt, Qatar na Umoja wa Mataifa.
Hata hivyo, mvutano wa kisiasa kati ya Hamas na Israel bado ni changamoto kubwa katika kufikia makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano. Hali ya kibinadamu ni mbaya sana katika Gaza, ambapo maelfu ya watu wamepoteza makazi yao, huku huduma za afya na upatikanaji wa mahitaji ya msingi kama chakula na maji zikiwa kwenye hali mbaya. Jumuiya ya kimataifa inatoa wito wa msaada wa haraka kwa waathiriwa wa vita na hatua za dharura za kibinadamu. Hata hivyo, vita hivyo vina athari kubwa kimataifa, ikiwemo kushuka kwa bei ya mafuta duniani kutokana na wasiwasi na usambazaji wa bidhaa za nishati kutoka Mashariki ya Kati. Vita hivi vina athari kubwa kimataifa kutokana na wasiwasi wa usambazaji wa bidhaa na nishati kutoka Mashariki ya Kati. Pande zote mbili zinakabiliwa na shinikizo kubwa za kiuchumi na kisiasa, huku ukosefu wa suluhu wa haraka ukiendelea kuzua wasiwasi kwa jumuiya ya kimataifa. Wakati huo huo, vita kati ya kundi la Hezbollah la Lebanon na Israeli vilianza tena kwa nguvu mnamo Oktoba mwaka jana, wakati Hezbollah ilipojiunga na mgogoro wa Gaza kwa kufyatua makombora kuelekea Israeli, ikidai kuwa ni hatua ya mashirikiano na Hamas. Tangu wakati huo, vita hivyo vimekuwa na matukio ya mashambulizi ya pande zote mbili, yakisababisha maelfu ya vifo na kuathiri vibaya raia wa pande zote mbili. Mashambulizi makali ya angani na ardhini kutoka Israeli yamesababisha uharibifu mkubwa katika miundombinu ya Hezbollah kusini mwa Lebanon, huku pia maeneo ya kaskazini mwa Israeli yakikumbwa na mashambulizi ya roketi kutoka Hezbollah. Kwa sasa, pande hizo zimefikia makubaliano ya usitishaji wa mapigano ambayo yalianza kutekelezwa Novemba mwaka huu. Makubaliano hayo yanajumuisha majeshi ya UN na vikosi vya Lebanon kuchukua udhibiti wa maeneo ya kusini mwa Mto Litani, hatua inayolenga kuzuia shughuli za kijeshi za Hezbollah katika eneo hilo. Pande zote mbili zinaonekana kupata nafuu ya muda kutokana na vita hivyo, huku Israeli ikiimarisha nguvu zake kwa ajili ya migogoro wa Gaza na Hezbollah ikijipanga upya licha ya kupoteza viongozi wakuu, akiwemo Hassan Nasrallah aliyefariki kwenye shambulio la angani. Hali ya kiuchumi na kijamii nchini Lebanon imezidi kuwa mbaya kutokana na vita hivi. Uharibifu wa miundombinu na wimbi la wakimbizi zaidi ya milioni 1.4 limeongeza shinikizo kwenye uchumi uliokuwa tayari umedorora. Hata hivyo, usitishaji wa mapigano umeonekana kama hatua chanya kwa Lebanon kurejesha utulivu. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.